Asante. Ukiongelea swala la haki za watu wenye ulemavu, hizi ndizo sababu kuu ya changamoto mbalimbali zinazowakumba watu wenye ulemavu, hususan vijana wenye ulemavu. Changamoto hizi kwa mtazamo wangu, sababu yake kubwa kuliko zote ni ukosefu wa elimu. Naposema ukosefu wa elimu, ninaongelea katika nafasi tatu. Ukosefu wa elimu binafsi kwa watu wenye ulemavu inayowawezesha kujitambua, kujithamini na kujiamini, moja. Mbili ni ukosefu wa elimu katika jamii kuhusiana na watu wenye ulemavu, na tatu ni ukosefu wa elimu kwa watu wenye ulemavu, nikiongelea elimu ya kwenda shule kama primary, sekondari, elimu ya stadi za kazi, elimu ya namna hiyo. Sasa ukosefu huu wa elimu umekuwa ndiyo chachu ya changamoto nyingi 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 zinazowakumba watu wenye ulemavu, hususan vijana wenye ulemavu. Ukiongelea kuhusu ukosefu wa elimu binafsi, watu wengi wenye ulemavu hawajaelimika ili wapate kujithamini, kwa sababu watu wengi wenye ulemavu hawajithamini, wanajiona kwamba wao hawawezi, wanajiona kwamba wao wako weak, wanajiona kwamba hawawezi kufanya chochote kama watu wasio na ulemavu. Hawajiamini. Watu wengi wenye ulemavu hawawezi kukaa hapa kama nilivyo mimi hapa mbele na kuongea na nyinyi wote hapo wakajua kwamba hivi nitaongea nao wataelewa. Watu wengi wenye ulemavu hawana hicho kitu. Hawajielewi, hawajitambui, hawajikubali kwa sababu ya ile elimu binafsi ya kusema kwamba mimi ni mtu wa kawaida, nina uwezo kama mtu mwingine. Watu wengi wenye ulemavu hawajapewa fursa ya kwenda shule. Hii ni malalamiko ambayo yapo na ni malalamiko ambayo yanaumiza, lakini ndio ukweli uliopo. Na jamii pia haijapata elimu kuhusiana na watu wenye ulemavu. Bado mtazamo wa asilimia kubwa ya jamii kuhusiana na watu wenye ulemavu ni hasi. Hawaamini kwamba nikimchukua mtu mwenye ulemavu nikamwajiri katika ofisi yangu ana uwezo wa kufanya kazi kama mtu mwingine wa kawaida. Na hata kama sheria zilizopo, kwa mfano sheria ya watu wenye ulemavu ya 2010 inamlazimisha mtu mwajiri kumwajiri mtu mwenye ulemavu. Sawa, ataajiriwa, lakini pale ofisini, pale kazini alipoajiriwa, je, mazingira yaliyoko pale ni rafiki kwake kufanya kazi vizuri? Je, watu wa mahali pale wanamkubali?
Dakika moja.
Na pia ukiangalia uwezo wa mtu mwenye ulemavu, uwezo wa mtu mwenye ulemavu unachukuliwa katika fikra hasi. Sasa tufanyeje? Mimi nina washauri vijana wenye ulemavu, watu wenye ulemavu kwa ujumla, wasijifikirie kwamba hawawezi. Katika kuijenga Tanzania mpya inabidi tubadilishe fikra zetu na mitazamo yetu kuhusiana na sisi wenyewe binafsi. Tuweze kusimama mbele ya jamii na kusema mimi nina uwezo, ujionyeshe mbele ya jamii ili jamii ikapate kukukubali. Na pia kwa serikali ya awamu ya 5 ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, irekebishe mfumo wa kielimu ili uweze kuwapatia nafasi watu wenye ulemavu, vijana wenye ulemavu nafasi ya kutosha katika kuweza kufanikiwa kielimu, katika kuweza kufanikiwa katika nyanja mbalimbali kama watu wengine wasio na ulemavu. Na pia iweke effort katika kuelimisha jamii kuhusiana na watu wenye ulemavu. Jamii ipate kuelewa ulemavu ni nini, mtu mwenye ulemavu ana changamoto zipi, mtu mwenye ulemavu ana uwezo wa kufanikiwa kama mtu mwingine yoyote. Asanteni.
Asante Perpetua.